To my Gen Z TV News. Today is a beautiful Tuesday. So, I want us to have a discourse concerning Edwin Sifuna, who has been the love of Kenyans anonymously from all the 47 counties. First, here is the story.
Sifuna, ulisema raia hana pesa, utatafutia pesa. Tumeelewana? Kwa nini ulinyakua pesa kutoka mfuko ya raia? Pesa kidogo kidogo, raia angenunua sukari. Kwa nini ulichukua pesa kwa mfuko ya raia? Na usithubutu tena kunyang'anya raia pesa. Hiyo ni swali ya pili. Ya tatu, polepole pole ya kimataifa. Walisema hivi, hatuna ajenda, hatuna kinara, tutakuja bandua serikali. Hapa nauliza swali moja. Walisema kazi yetu ni kutoa rais. Una ajenda? Sina. Umeweka kinara? Sina. Maana ya kusema nabadilisha rais na kusema nilikuja bandua nchi kivita, tofauti ya hiyo mjibu.
Just imagine there is this man from Western who has really condemned Linda Mwananchi, especially Sifuna, on how people are giving him money instead of Sifuna and his entourage giving money to Kenyans. And he said that he gave Sifuna 700 shillings and which he wants a refund. Kenyans, after hearing that, they attacked that mzee today in one of the bus station. They refunded him the 7 shillings and they told him to respect Sifuna.
Huyu mzee alisema kwamba alichangia Sifuna 70 shillings, so tumemletea pesa, ndio huyu hapa Jeevanjee. Huyu mzee alisema alichangia Sifuna 70 shillings. Huyu mzee ndiye alikuwa kwa mitandao akisema alichangia Sifuna 70 shillings, so tumemletea pesa hapa na amekataa, hachukui. Ndio huyu mzee mwenyewe
Mkiwa na wale wengine walienda kupigana kule Homa Bay.
huyu. Mzee, chukua pesa. Wewe mzee, chukua pesa.
Mnaekelea
Ile pesa ulisema ulichangia Sifuna.
Tafadhali uniondoke.
Si ulisema
Uniondoke.
Si ulisema ulichangia Sifuna?
Heshimu wa Kenya. Na wewe
Pesa ndio hiyo, amekataa.
Amekataa pesa.
Amekataa pesa.
Alichangia Sifuna 70.
Sisi watu ya serikali hatuna njaa.
Kumbe anasema mtu alimtuma.
Anasema alilipwa.
Aseme uongo.
Aseme uongo.
Amekiri na mdomo yake. Alitumwa na watu wa UDA.
Aseme uongo.
Aseme uongo. Yeye hakuchanga. Ndio hii 70 tunampatia.
Amekataa.
Semeni two term. Semeni two term.
Kenya wanasema
Na Bukhungu 30 ama Bukhungu 3. Tuko haja na focus kwa Edwin Watenya Sifuna. Hao watu wanatuhesabia hapa ati wanaenda Bukhungu 3. Mtu kama Atwoli, mliona conversation kwa simu na bibi yake asomeshe watoto. Kama watoto wake ndio wamemshinda kusomesha, atasomeshwa jirani? Spika, Atwoli ndio amechangia umaskini Western. Atwoli, Mudavadi, Wetangula. Na sisi ndio tumesema uongozi hao wazee tumechoka na wao, waende nyumbani. Waende. Mama yangu akioleka, Atwoli alikuwa president wa COTU. Nimezaliwa bado ni president wa COTU. Kwani hakuna vijana wamesoma wanaweza kalia hiyo kiti? Na kila serikali Atwoli amekula ndani. Wakati wa Ruto, Atwoli alisema kateni miti, watu watajinyonga Sugoi. Kidogo hivi akasema ati nilikuwa nasema wakate miti Bondo. Spika, huyu mzee ni conman. Na sisi tunajua, sisi kama Waluhya ambao wako straightforward, ambao tujaletwa na wazazi wengine. Ukiona mtu anapinga Sifuna na anatoka Western, huyo mama yake alienda Ukikuyuni kazi, akampata huko, akakuja kama mimba bado ni changa, akazaliwa pale Western na tukameza. Mtoto kama huyo hakuangi Mluhya. Kuna Waluhya wengine wazazi wetu wanafanya kazi Uganda, wanachukua material, anakutana huko na boyfriend, anampatia kitu mimba, anakuja na yeye ndio anapinga hapa Sifuna.